Msichana aligusa tumbo la dada yake na akagundua kwamba mtoto alikuwa amekabawa na ukunga, kwa hivyo aliwaambia dada yake, lakini kaka yake hakumwamini. Badala yake alimsukuma chini. Hata bibi yake alidhani anamlaani mjukuu wake, hakumruhusu msichana kula mezani. Alimwaga mchele ardhini na kumwambia ale. Msichana alikuwa akila mchele wake kwa huzuni, hakuelewa kwa nini hawakumwamini. Wiki moja baadaye, dada yake aliwaumia tumbo. Alipelekwa kwenye chumba cha dharura hospitalini, lakini mtoto tumboni hakuweza kuokolewa. Kwa hivyo walimlaumu msichana mdogo kwa kila kitu. Walidhani amelaani mjukuu wao. Kwa hivyo familia ilimchukua msichana mdogo kwenye eneo la misitu. Walidhani msichana hakuweza kuishi peke yake katikati ya pori. Watu wachao wakaondoka. Kwa bahati nzuri, wanao majomba wanne walikimbilia nyumbani. Walimpeleka msichana kwenye chumba cha dharura. Ndipo msichana alipoamka. Majomba walikasirika walipojua imani ya msichana mdogo. Walikasirika sana. Mara moja walimchukua msichana kutafuta kulipiza kisasi. Wakati familia ya kaka ilipokuwa katika hali ya furaha, msichana alionekana. Familia ya kaka ilishtuka. Walidhani msichana amekufa. Kwa nini bado yuko hapa? Shangazi alipojaribu kumdhuru msichana tena, majomba walimzuia. Majomba walitaka msamaha kutoka kwa msichana. Familia ya kaka, hata hivyo, waliwacheka. Walitishia kuomba msamaha kwa kumlazimisha msichana kupiga magoti kwa mazalia ya mama yake. Wakati msichana alipokuwa karibu kupiga magoti, majomba wengine wawili walifika na walinzi wao. Familia ya kaka ilifadhaika. Mara moja walianguka magotini wakiomba msamaha, lakini ilikuwa imechafuliwa. Majomba waliagiza nyumba yao ibomolewe na wakawafukuza nje ya mji. Kisha msichana alipelekwa nyumbani kwa mjomba wake, lakini mara tu alipofika alidharauliwa na shangazi yake. Shangazi alisema msichana alikuwa msiba, si tu wazazi wake walipotoweka, pia alifanya familia ya kaka yake kuwa maskini. Msichana mdogo alipojaribu kumwelezea shangazi yake, alimsukuma na kumdharau mke wake. Mmoja wa majomba alimchukua msichana na kupanga kuondoka, lakini mke wake alizimia wakati huo.